Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wenye wanawake wazuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi ambayo inavikutanisha vilabu 16 kutokea katika mikoa tofauti tofauti, lakini ndani yake hivyo vilabu kuna wachezaji wengi, ambapo wachezaji hawa ni kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Sasa kuna baadhi ya mastaa wamekuwa wakishare maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii ikiwamo Facebook, Twitter, ambapo zamani ilikuwa ikiitwa Twitter, kwa sasa ni X, bila kusahau Instagram na mitandao mingine, ambapo kwa upande mwingine watu wengi wanajifunza kutokea kwao kwa sababu ukiwa star ni kioo cha jamii. Sasa miongoni mwa wastaa kuna wengine wanapenda kushare maisha yao binafsi, yaani jinsi ambavyo wanaishi na wapenzi wao ama wake wao. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuitazama ile orodha ya wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mpenzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unao nafasi ya kulike video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu gani katika Ligi Kuu Tanzania. Bila kupoteza muda, twende tukaitazame orodha hii kamili ya wachezaji wa Ligi Kuu ya NBC wenye wanawake wazuri. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 22 kwa kuwa na mwanamke mzuri Ligi Kuu Tanzania Bara ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni raia wa Zambia, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye anacheza eneo la ushambuliaji. Sasa nje ya uwanja, Kennedy Musonda amemuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, wakiwa wote ni raia wa Zambia, na wawili hawa wameweza kubarikiwa kupata baraka ya watoto watatu. Kwa hiyo tunaona Kennedy Musonda ni mchezaji anayekamata nafasi ya 22 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji anayekamata nafasi ya 21 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme huyu kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Zimbabwe. Prince Dube anajua kufumania nyavu, lakini nje ya uwanja amemuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, wawili hawa wakiwa ni raia wa Zimbabwe, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Kwa hiyo tunaona Prince Dube anakamata nafasi ya 21 kwa kuwa na mwanamke mzuri. Katika nafasi ya 20 yupo SR Joshua Mutale Budo. Huyu ni winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Zambia. Mchezaji Joshua Mutale kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao anafanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nje ya uwanja Joshua Mutale amemuoa mwandishi wa habari wa michezo kutokea katika taifa la Zambia, na mwanamke huyu pamoja na Joshua Mutale wameweza kupata baraka ya kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaona Joshua Mutale anakamata nafasi ya 20 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya 19 yupo kapteni mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora sana akitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club na amehudumu kwa muda mrefu ndani ya Simba Sports Club. Sasa nje ya uwanja Mohamed Hussein Tshabalala amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mweupe wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu hii, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo tunaona Mohamed Hussein Tshabalala anakamata nafasi ya 19 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 18 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa na mwanamke mzuri ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia kutoka Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji hatari ambaye anahudumu katika eneo la kiungo mshambuliaji, kiungo mchezeshaji, bila kusahau kiungo mzuiaji. Sasa nje ya uwanja Debora Fernandes Mavambo ameweza kumuoa mwanamke mrembo ama yupo katika penzi zito na mwanamke huyu mrembo raia wa Angola. Kwa hiyo tunaona Debora Fernandes Mavambo Anamiliki chombo kweli kweli, akikamata nafasi ya 18. Katika nafasi ya 7 yupo Big Brain Defender, hapa tukienda kumwongelea Dickson Job the Shark. Huyu ni captain msaidizi wa timu ya soka Yanga Sports Club na ni captain msaidizi timu ya taifa ya Tanzania. Dickson Job ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ulinzi. Sasa nje ya uwanja Dickson Job amemwoa ama yupo katika penzi zito na mwanamke mrembo mzuri wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo tunaona Big Brain Defender Dickson Job anakamata nafasi ya 17. Katika nafasi ya 16 yupo Super Bernard Morrison, mtukutu kabisa huyu. Bernard Morrison ni mchezaji kutokea katika taifa la Ghana. Mara kwa mara amekuwa akiomba apatiwe uraia wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona Super Bernard Morrison ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Ken Gold kutokea mkoani Mbeya. Nje ya uwanja Bernard Morrison ni mchezaji mwenye vituko kweli kweli, hata ndani ya uwanja ni mchezaji mwenye vituko kweli kweli. Lakini mchezaji huyu amewahi kupita Simba Sports Club, amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Yanga katika miaka ya nyuma hapo. Sasa nje ya uwanja Super Bernard Morrison kwa upande mwingine amemoa mwanamke wa Kitanzania ambaye kwa sasa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja kama inavyoonekana katika video yetu. Bernard Morrison na mke wake wanapendana kweli kweli, lakini vile vile Bernard Morrison kwa sasa ni baba wa watoto wawili, mmoja akizaa pale Afrika Kusini na mrembo wa Afrika Kusini, mwingine akizaa na Mtanzania. Kwa hiyo tunaona Super Bernard Morrison ndio hivyo kwa sasa yupo katika nafasi ya 16 akiwa na mwanamke mzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Katika nafasi ya 15 yupo golikipa wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Ayubu Lakred. Golikipa Ayubu Lakred ni golikipa haswa, ndiyo maana mpaka sasa Simba wameamua kumbakiza katika kikosi chao. Sasa nje ya uwanja mchezaji golikipa Ayubu Lakred amemoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo tunaona golikipa Ayubu Lakred anakamata nafasi ya 15 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Katika nafasi ya 14 yupo fullback namba 2 wa klabu ya soka ya Simba mwenye uwezo wa kucheza hata winga namba 7, winga namba 11 na fullback namba 3. Hapa tukienda kumwongelea David Kameta Duchu. David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana pindi ambapo anapewa nafasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa nje ya uwanja Mtanzania huyu Kameta Duchu amemuoa mwanamke mzuri Chiwa kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa mwaka 2024 wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaona David Kameta Duchu kwa sasa anaitwa baba akiwa amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu na kumfanya kukamata nafasi ya 14. Katika nafasi ya 13 yupo Valentin Nouma. Valentin Nouma huyu ni fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Burkina Faso. Valentin Nouma ni mchezaji haswa ambaye amekuwa na kiwango bora sana pindi ambapo anapata nafasi ya kucheza. Sasa mwaka 2024 klabu ya soka ya Simba waliweza kumpa ruhusa mchezaji huyu kuelekea nchini kwao Burkina Faso kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa, na hatimaye Valentin Nouma ameweza kufunga ndoa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na kumfanya Valentin Nouma kukamata nafasi ya 13 kwa orodha ya wachezaji wanaomiliki wanawake wazuri ligi kuu Tanzania bara. Katika nafasi ya 12 yupo Azizi Andambwile. Azizi Andambwile ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 5, namba 6 katika kikosi cha Yanga Sports Club. Vile vile anaweza kucheza katika eneo la fullback. Kwa hiyo tunaona mchezaji ambaye anatumika katika namba tofauti tofauti uwanjani. Sasa nje ya uwanja Azizi Andambwile akiwa ni raia wa Tanzania ana mchumba mzuri kama inavyoonekana katika video yetu na kumfanya Azizi Andambwile kukamata nafasi ya 12 katika orodha ya wachezaji wenye wanawake wazuri ligi kuu Tanzania bara. Katika nafasi ya 11 yupo Baba Esther, mchezaji wa klabu ya soka Simba, Show Me The Way, Shomari Salum Kapombe, miongoni mwa wachezaji ambao wametikisa soka la Tanzania hususan katika kucheza fullback nambari 2. Hakuna mchezaji mwenye ubora kumzidi wewe katika kipindi cha miaka hivi karibuni. Shomari Kapombe, Show Me The Way, nje ya uwanja amemuoa Mama Esther.
Mama Esther kwa upande mwingine wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike ambaye ni Esther. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa hapo tumefikia kwenye orodha ya wachezaji 11 ambao wanawake wazuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Kapombe anakamata nafasi ya 11. Bwana, kabla ya kuendelea mbali zaidi, hebu tuambie neno la comment mpaka sasa. Je, ni mwanamke wa mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia mpaka hapa tulipofikia? Sasa twende kazi tukaimalizie ile top 10 ya wachezaji wenye wanawake wazuri. Tukienda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael Kamagi Mbaga ni mchezaji ambaye amehudumu katika klabu ya soka ya Simba, amehudumu katika klabu ya Azam, bila kusahau Young Africans, na tunashuhudia amecheza katika vilabu kadhaa pale nchini Afrika Kusini ikiwepo SuperSport United na Chippa, lakini kwa sasa amerejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika klabu ambayo alitoka na kwenda Afrika Kusini. Hapa tunaenda kuongelea Singida Black Stars. Sasa Gadiel Michael nje ya uwanja, mchezaji huyu anayecheza fullback namba 3 amemuoa mwanamke mrembo Sha Gadieli, ambapo wawili hao wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo, Gadiel Michael Kamagi Mbaga anatufungulia top 10 akikamata nafasi ya 10. Katika nafasi ya 9 yupo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji wenye viwango vya hali ya juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa fahamu, Pacome Zouzoua ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza mpira. Ni mchezaji ambaye anacheza katika namba 10, namba 8 na zile flanks za pembeni zote anaweza kucheza. Sasa fahamu, Pacome Zouzoua akiwa ni raia wa Ivory Coast, kwa sasa yupo katika penzi zito na Video Vixen, mwigizaji na mfanyabiashara jijini Dar es Salaam. Hapa tukienda kumwongelea Karen Simba. Karen Simba ni jina kubwa sana na ni star nchini Tanzania. Sasa fahamu, Pacome Zouzoua yeye ana mtoto mmoja ambaye amezaa na mwanamke kwa Ivory Coast, huku Karen Simba akiwa na watoto wawili, lakini kwa sasa wawili hawa wapo katika penzi zito na mara kwa mara tumeona wamekuwa wakipostiana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Pacome anakamata nafasi ya 9. Katika nafasi ya 8, mchezaji mwenye mwanamke mrembo, mwanamke mzuri Ligi Kuu Tanzania Bara ni Stephane Aziz Ki Ufunguo. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anafungua vitu vingi mpaka nje ya uwanja, anafungua mambo mengine ambayo watu wengi wameshindwa kuyafungua. Sasa fahamu, Stephane Aziz Ki ni mchezaji raia wa Burkina Faso anayekipiga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye mpaka sasa kunako taifa la Tanzania ameweza kutikisa kunako kuchukua tuzo ya mchezaji bora, yani MVP msimu wa mwaka 2023 2024 Ligi Kuu Tanzania Bara. Ustaa ambao kwa sasa mchezaji huyu anao umemfanya wanawake wengi warembo kuweza kuvutiwa naye. Sasa fahamu, Stephane Aziz Ki mara ya kwanza Tanzania alikuwa katika penzi zito na mwigizaji Kashera Kashera, lakini kwa sasa wawili hao wameachana. Lakini kumbukwe Stephane Aziz Ki ana mtoto mmoja wa kiume na mwanamke huyu Kashera, ila kwa sasa Stephane Aziz Ki yupo katika penzi zito na mwanadada ambaye ni mwanamitindo, mwigizaji, msanii, bila kusahau video vixen. Hapa tukienda kumuongelea Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mama wa watoto wawili, akizaa mmoja na Majizo, mwingine na Diamond Platnumz. Kwa sasa yupo katika penzi zito na Stephane Aziz Ki, wamekuwa wakionekana katika location tofauti tofauti nchini Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo wawili hao kwa sasa wapo katika penzi zito, inamfanya Stephane Aziz Ki kukamata nafasi ya 8, mchezaji ambaye ana mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya 7 yupo mwamba kutokea katika nchi ya Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama Triple C Maestro. Chama ni mchezaji ambaye amecheza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa, bila kusahau Chama amewahi kupita katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Chama ni mchezaji kutokea katika taifa la Zambia, anaitwa Mwamba Lusaka, mchezaji mwenye utulivu wa aina yake. Sasa nje ya uwanja Clatous Chota Chama yupo katika penzi zito na Mavis Mukwiza kutokea katika taifa la Zambia. Kwa upande mwingine tunashuhudia Chama alimuoa mwanamke katika kipindi cha nyuma hapo, mwanamke akaweza kufariki akamwachia watoto watatu, lakini kwa sasa watoto hao wapo chini ya mwanadada Mavis Mukwiza ambaye yupo katika penzi zito na Chama. Amekuwa akionekana mara kwa mara visiwani Zanzibar, nchini Tanzania, Zambia, wakila bata za hapa na pale kutokana na penzi lao kuweza kuwa bora kabisa. Kwa hiyo tunaona Chama anakamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mzuri Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya 6 yupo golikipa namba 1 wa nchi ya Tanzania na golikipa ambaye kwa upande mwingine anaitumikia klabu ya soka Simba. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye amefanya mambo makubwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika nyakati ambazo ameweza kupata nafasi ya kucheza. Aishi Manula nje ya uwanja amemuoa mwanamke mzuri Isha Thabit kutokea pale mkoani Morogoro. Wawili hawa walianza penzi lao muda kipindi hata Manula anajitafuta. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu akaweza kuwapa baraka ya kufunga ndoa na kuweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo Aishi Manula anakamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mzuri Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya tano anakamata kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania na pale visiwani Zanzibari, hapa tukienda kuongelea Zanzibar Heroes, Mudathiri Yahya Abbas. Mudathiri Yahya Abbas mwenyewe anakuambia kifunga simu zinaita. Sasa mara baada ya kufunga pale simu, sometimes anakuwa anawapigia mashabiki wake, anakuwa anampigia mke wake. Sasa nje ya uwanja Mudathiri Yahya Abbas amemuoa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa ndio hivyo Faridi Musa anakamata nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo Mudathiri Yahya anakamata nafasi ya tano kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya nne yupo Faridi Musa Maliki Shah. Faridi Musa Maliki Shah ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Faridi Musa ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nje ya uwanja, Faridi Musa Maliki Shah amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na inamfanya mchezaji huyu kuwa katika nafasi ya nne kwa kuwa na mwanamke mrembo. Lakini kumbukwe Faridi Musa Maliki ameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kiume na mwanamke huyu. Kwa hiyo tunaona wanavutia na wanapendezana kweli kweli. Katika nafasi ya tatu yupo golikipa nambari 1 wa klabu ya soka Simba kwa sasa, raia wa Guinea, Musa Kamara Pinpin. Musa Kamara Pinpin anadaka mishale, lakini vile vile anaweza kudaka vile ambavyo watu wengi wameshindwa kuvidaka, yani kupata mwanamke mzuri. Musa Kamara Pinpin akiwa ni raia wa Guinea, tunaona kwa sasa ana kiwango kizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa fahamu Musa Kamara amemuoa mwanamke mrembo kutokea katika taifa la Guinea, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kiume na ni miongoni mwa mwanamke mrembo kwelikweli kutoka katika taifa la Guinea. Kwa ndio hivyo Kamara Pinpin anakamata nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika nafasi ya pili yupo mchezaji wa klabu ya soka ya Singida Black Stars. Hapa tukienda kumwongelea Ayubu Ruben Lianga. Ayubu Ruben Lianga ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji namba 11, namba 7 hata namba 10 anaimudu akiwa uwanjani. Sasa Ayubu Ruben Lianga ni mchezaji ambaye ana jicho la kuona kweli kweli. Nje ya uwanja Mtanzania huyu amemuoa mwanamke mzuri, mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya watoto wawili. Kwa hiyo tunaona Ayubu Ruben Lianga anakamata nafasi ya pili kwa kuwa na mwanamke mrembo Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza ni yule yule wa kila miaka Nixon Clement Kibabage. Kibabage ni nyota ambaye anacheza Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania. Kibabage ni mchezaji haswa ambaye ana uwezo wa kucheza namba 3 na kucheza nambari 7 hata namba 11. Sasa nje ya uwanja Kibabage amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu hii. Na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja, lakini mke wa Kibabage ana mtoto mwingine pembeni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ndiyo Nixon Clement Kibabage akikamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri. Nini maoni, nini mtazamo kwa orodha hii ya wachezaji tuliokusogezea hapa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri kutokana na wao kushare maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii? Je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye amekuvutia haswa, mwanamke wake ni mrembo? Toa maoni katika comment. List yetu umeionaje? Katika 100% unaipa asilimia ngapi list jinsi ambavyo tumeweza kuipanga?